Time Jux, bora na enjoy mama yule akaenjoy na mafataki ba. Kwa hiyo mimi najuaga ya mambo, nilikuwa naambia Aidan. Aidan kwanza mmeni surprise. Ilitakiwa mniambie mwezi mmoja kabla niongee na fundi wangu.
Lakini umependeza, umetisha.
Sasa unaona leo nimejivalia valia.
No, umetisha sana. Umependeza sana. Umekuja kipekee yako. Wewe kwani unaharibuki basi? Wewe si unavaa siku zote tu. Eh?
Baba bwana, mimi kiukweli mpaka unaniona niko hapa, naweza kusema ni kwa sababu ya ukiachana na Mwenyezi Mungu, lakini Alikiba amechangia sana kwa asilimia kubwa, kwa 100% nimpe kabisa, kwa sababu nyimbo yangu ilonifungulia dunia ni Nainai ambayo nilifanya na Alikiba. Na Alikiba nilifanya naye wimbo wakati ndo ametoka kuimba na R. Kelly, hivi unaelewa? Yaani ametoka tu kuimba na R. Kelly, katoka tu Marekani nge. Na mimi nikapiga simu kwa mganga wangu Kigoma. Akaniambia imeisha hiyo. Na ndo maana mimi yule mganga hadi leo namtumia M-Pesa. Nimempangia 900,000 lakini namtumia kila siku 30,000. Kwa hiyo wewe hata ukimpa milioni ukapotea, na kuna kijana yeye hela anatuma kila siku.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, au pesa unatumaga zote hizi.
Lakini kiukweli kabisa napenda nikushukuru kakaangu, nikupe maua yako. Na sema sasa hivi ninavyokujua Mkigoma wewe utakuwa hatupumui, yani kitu kidogo. Unajua nina redio mimi. Redio anayo Majei yule na alikuwa fundi cherehani. Kwa hiyo usitutishe sana. Ushaelewa?
Ah, sasa mimi nakutishia nini? Kila wakati nawaambia ni hapa ni nyumbani.
Maki ushaanza tena, unajua sisi wafanya biashara yani ushajiona kusaga sasa. Mimi mwenyewe mkurugenzi GSM pale.
Eh.
Kwa tusitishane. Tukiongea tunaongea kama mkurugenzi, vipi? Umeonana na ule msanii AY? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nampenda sana kakaangu. Sometime najua na wewe kwenye mitandao huko unaona vurugu vurugu za hapa na pale, lakini ndo mziki wetu unavyotaka. Upinzani lazima uwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kidogo uchangamke ndugu yangu. Na wewe siku ukijisikia tu kwenye redio pale unamuita Zabibu, unaweza ukaigeuza ikawa ya familia pia.
Ah, hii ni ya kila mtu.
Kwa hiyo mimi najisikia zaidi leo kuongea.
Kuliko kuimba.
Unajua ukishakuwa mkurugenzi, ukishaanza kupatapata vihela hata kuimba unasahau. Kwa sababu usifanye mchezo, jana nilikuwa Marekani.
Eh.
Na unakumbuka kipindi kile ilikuwa hata kupata nauli ya kwenda studio ilikuwa kazi.
Tayari.
Alafu katika ile nyimbo yetu ya kwanza hiyo Nai Nai, Bwana Ali tumefika studio. Kaanza Nai Nai, ukinikubali sikatai, jua you always in my mind. Nikasema hichi Kiingereza cha Kariakoo, in my mind or on my mind. Lakini sasa nashindwa kumwambia kwa sababu yeye ndo star, akikataa. Lakini nataka nikwambie leo kuanzia ukweli, pale ulikosea ni on my mind.
Vipi mwana? Huyu kaja kuwa stand up comedy hapa. Okay.
Manake yeye nashangaa anaimba kule Nai Nai. Okay, alafu kipindi kile kidogo sauti kweli alikuwa anabana. Nai, alikuwa sasa hivi ndio umejipata, mwanzo ulikuwa unaimbia puani. Nai nai, ukinikubali sikatai jua in my mind. In. Kwa sababu kidogo mi shule ninayo juu tofauti na
Ah, hapa sasa unatupiga changa hapa.
Muongo.
Nikasema hapa nikileta mambo ya shule nimekosa collab. Maana angejitetea mimi nimeimba na R. Kelly. Lakini ndio hivyo bwana, maisha. Wewe leo una redio, R. Kelly yuko jela, unaona?
Inatosha jamani, huyo ndo Ommy Dimpoz the comedian. Welcome again. Huyo anatakiwa apewe kipindi huyo. Au mnasemaje? Huyu unajua Ommy nitamzungumzia kidogo. Ommy, this is Ommy Dimpoz. Huyu ndo Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz wakati yuko kwa TID. Unajua TID ndo alikuwa anampa ile experience yeye kujifunza kufanya live band. Ommy pia anaimba live band. Kwa hiyo ni Ommy hata umwache na mtu ambaye hajawahi kucheka atacheka. Mtu ambaye hajawahi kucheka au mtu ambaye haongei na watu, Ommy yeye ataongea. Mwisho wa siku huyo mtu ataongea. Lazima. Yaani yuko hivyo charming, anapenda sana kuentertain watu. So that's Ommy.